Bima Pub, urahisi wa maisha.
Lakini usalama wa pili ni kuhakikisha kwamba watu wana chakula cha kutosha. Panapokuwa na chakula cha kutosha, kawaida hakuna vurugu. Mtu anaweza kustahamili. Watanzania wetu wamestahamili miaka kadhaa hakuna maji, lakini kwa sababu alikuwa anayapata mitoni, wapi wapi ya kuokota, inawauma, lakini wamestahamili. Panapokosekana chakula hakuna stahamala. Kwa hiyo kila mwenye mkoa, mkuu wa mkoa, rasi, wakuu wa wilaya, kahakikisheni vijana wetu wanaingia kwa wingi kwenye programu ile ya kuhakikisha tuna chakula cha kutosha. Kamati za usalama za mikoa na wilaya nilishasema, ingawa bado kuna vitendo vidogo vidogo, ubakaji, wizi, nini vinajitokeza, majambazi kidogo pale na hapa, hivyo vinakuwa contended, tunaendelea. Lakini ulinzi mkubwa kama nilivyosema, ulinzi wa vijana wetu, ulinzi wa chakula, huo utaendelea kuifanya nchi yetu iwe imeendelea kutulia zaidi. Swala jingine ni swala la kushughulikia kero, malalamiko na mahitaji ya wananchi. Hicho ndicho mlichopelekewa kule. Sisi huku juu kazi yetu sisi ndio tumezalisha ile mipango mikubwa ya kitaifa na tunajua nini kinatakiwa kifanyike, na kwa maana hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha tunakusanya pesa ya kutosha na kuigawa kwenu mkaisimamie kuondosha shida za watu. Sasa hapa kuna maneno mengi sana, na mimi nafurahi kwamba kati yenu hapo kuna watu wametoka maofisini wamekwenda field kule, mnaiona hali halisi ilivyo. Wakati mmoja nikiwa Geita nikaongea na mdogo wangu Kayarara, nikamuuliza unaonaje babangu huku? Akanambia, mama, katika kitu ulichofanya cha maana kunileta huku. Maana nilipotoka chuo niliingia ofisini nikiwa na mathiori yangu yale ya chuoni kule. Kwa nilikuwa nafanya kazi kwa kubezi na theory za chuo. Lakini sasa niko field naona yanayotokea kule. Na ni kweli uko pale wewe unagusa moja kwa moja mioyo ya wananchi pale. Unamwangalia mwananchi machoni, shida yake ikuguse. Sio shida yako kwanza, shida za wananchi kwanza. Ndivyo tunavyoelekezwa. Kwa sisi huku juu tunachuma tunaleta huko na tunazileta kwa wingi. Uongo kweli? Yaani katika kipindi halmashauri, wilaya, mikoa imepata pesa nyingi ni kipindi hiki. Mpaka hiyo fedha inawatia batara wengine. Mnajua batara? Hamjui? Inawavimbisha kichwa hivi. Wanajiona wao ndo wao. Niifanyeje hii pesa? Mama analeta pesa mpaka inabaki. Hii hivyo kwa mnatafuta njia za kuzikwepesha kwepesha. Hiyo pesa imeletwa kutatua matatizo ya wananchi. Sasa kinachotokea ni nini? Kinachotokea, mmesifiwa hapa, kazi imefanyika vizuri. Waziri mkuu anasema kila akipita kazi ni nzuri, na mimi karibu nitapita nije nione kazi nzuri, na watu wanaokuja huko wanasema kazi imefanyika vizuri. Kwa hiyo kazi nzuri imefanyika, lakini bado kuna hapa na pale ambapo watu bado hawajaelewa. Nadhani nilikuwa Mbeya juzi juzi hapa kwa 8 8, nikakuta kadhia pale, maofisa kabisa wa halmashauri wametengeneza mtandao wao mbali wa ule unaokusanya fedha za serikali kiuhalisia, kuna mwingine wa pembeni na umekusanya pesa nyingi sana. Baada ya wao kufanikiwa, wakawapa jirani zao, wakawapa jirani zao. Nilikuwa naisubiri ripoti kutoka kwa waziri, hajaleta bado, lakini nalijua na mimi nafuatilia kwa njia zangu. Sasa hiyo ripoti ije iko diluted.
Kwa hiyo kuna hayo, na pale mlipo kuna DC, kuna DEDI, kuna TAKUKURU, kuna DSO, lakini bado watu wamethubutu kufanya mitandao ya pembeni kukusanya pesa serikali ingie mifuko mingine, na zimekusanywa. Sasa unajiuliza, hawa watu wote hawa wanafanya kazi kule waliko, wanafanya nini? Au wanajifanyia kazi badala ya kufanyia kazi watu na kuisaidia serikali kufanya kazi, wanajifanyia wenyewe kazi. Sababu kama watu wote hawa TAKUKURU, DSO, sijui nani, kama wote wapo kazini, hili jambo lingeonekana mapema. Kama kuna ma internal auditor kule lingeonekana mapema. Lakini kinachoonekana kuna syndicate, kuna makundi yanatengenezwa, mnyonyororo, sijui mnyororo, sijui mnyonyoro. Unaanza huko we chuma lete, zinakatwa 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 mpaka kila mtu anapata fungu lake. Vinginevyo huu mfumo usingeishi. Umeishi kwa sababu kuna syndicate. Sasa kasimameni vizuri, msimamie huko. Lakini jengine, fedha ya maendeleo inaletwa, kwa mfano zinakwenda elimu. Bilioni 1 hii kajenge shule ya wasichana na mabweni na nini na nini. Afisa elimu anadai akatiwe chake kwanza, alafu ndio pesa iende huko. Tunazo taarifa, tunazo. Na hiyo inaelekea ndiyo system, kwa sababu ingekuwa sio system wasingethubutu sasa kusema hivyo. Na hiyo ikanikumbusha zamani kulikuwa kuna vibonzo vile vinachorwa. Limechorwa bomba kubwa hivi na sahani ya ubwabwa inaingia, pesa inakwenda TAMISEMI. Nadhani ilikuwa awamu ya 4 ile. Pesa inaenda TAMISEMI, sahani imefanya hivi mlima, ikaingizwa kwenye hilo bomba, kufika huku mwisho sahani iko flat. Ziko pesa lakini sahani flat kabisa. Ina maana hapo katikati wa mkoa kachukua chake, wa wilaya kachukua chake, wa halmashauri kachukua chake, mpaka inatoka kwenda kwa mwananchi iko flat. Sasa inaelekea hiyo ndio system ambayo iko huko mliko. Ingawa sasa watu wamepunguza kidogo, lakini wapo. Kwa mkoa wa Mtwara upo hapo. Kajitizame vizuri kule kwako. Jitizame vizuri huko kwako. Kuna huo mtindo, maafisa elimu, maafisa afya, maafisa nani, pesa ya mradi inapokwenda iwaserve wao kwanza, halafu ndio wengine. Tena kwa fahari tu. Wala mtu haoni kimeme wala hajisuti kwamba hichi ninachofanya sicho. Kwa wao ni haki yao, ni right yao. Nendeni kasimamieni vizuri.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka. Hapo sawa. Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.